Hey, hapa sasa nataka nishare na wewe na I hope utapata vitu viwili at the same time. Kwanza kabisa utaweza kujua jinsi gani ninavyozipa nywele zangu unyevu baada ya kuosha, na pili utajifunza jinsi gani ya kusuka loose twist. Yeah. So guys, hapa baada ya kuosha nywele zangu ziko safi, nitaanza kwa kupaka leave-in conditioner. Haya mafuta yangu yameisha, so nitatumia haya yaliyobakia kupaka kichwa changu chote. Napenda kwa sababu ni mafuta mazuri, yanalainisha sana nywele, pia yanaifanya nywele iweze kuchambuka kirahisi sana. So ni mazuri mazuri sana kwa nywele kama aina yangu. Ya, baada ya hapo mimi nitazigawa nywele zangu katika mafungu manne ili iwe rahisi kusuka, ili iwe rahisi mimi kuhakikisha kila nywele yangu imeweza kupata vitu ambavyo vinahitajika kama mafuta. Yeah. So nitazigawa hivyo kama unavyoona hapo. Na ni rahisi kwa sababu tayari nishapaka leave-in conditioner kwa hata mistari napiga nywele zangu hazijifungi kwa juu. Ya, kwa hiyo baada ya kuzigawa katika mafungu kama hivyo, nitaanza kudeal na section moja baada ya nyingine kusuka hizi loose twist. Na nimechagua hii loose kwa sababu naipenda kwanza kwa sababu inafanya nywele yangu iweze kujaa. Yaani ikishamaliza kichwa changu kinajaa vizuri sana. Unajua kuna mtu anakuambia nisuke twist lakini ijae. So ukiwa na nywele fupi guys, hii haitaka kwa sababu itafumuka haraka. So baada ya hapo mimi nitachukua haya mafuta, hii ni shea butter, mafuta mazito, nitapaka kuanzia kwenye ngozi ya kichwa mpaka kwenye nywele. Na huku kwenye ncha nitapaka mafuta ya nazi. Kwa nini najaza mafuta hivi kwenye ncha? Kwa sababu ncha ni sehemu kongwe ambayo imekaa toka nywele yako imeanzia kuotea kwenye ncha. Kwa hiyo imekaa muda mrefu sana, so inahitaji unyevu wa kutosha na muda mwingi iweze kutunzwa vizuri ili isiweze kukatika. Kwa hiyo baada ya hapo nitaendelea na kusuka. Na hii butu la kwanza nimeisuka twist ya kawaida ili uweze kujua tofauti kati ya loose twist na twist ya kawaida. Umeiona eh? Hii hapo ni twist ya kawaida. Kwa hiyo hapa tutaenda kusuka loose twist. Ya, mimi nakata mabutu makubwa makubwa kwa sababu napenda nywele zangu zijae sana. Na ya, kwa hiyo nitachana hivyo kwenye ncha kuhakikisha nywele zangu zimenyoka vizuri, and then nitaanza kwa kukaza chini chini huku, nasuka tu njia mbili kuanzia chini, sisuki ile mabutu ya njia tatu. Ya, kwa hiyo nitasuka kama mara nne nikiwa nimekaza kuanzia chini, and then nitaanza kulegeza katikati hapo, yani na loose nailegeza mikono yangu, si yani nasuka kwa kurelax. Nitasuka hivyo kwa kulegeza mpaka mwisho, ndo nitaendelea kukaza tena kama chini. Yeah, nitakaza hivyo mpaka chini, kisha nitairoll the same way kama ile, alafu utaona tofauti kati ya hii hapa na hii loose. As you can see, hapo katikati kunakuwa kama kumetuna hivi, yani kama kijoka kimemeza kitu, kama lile chatu limemeza kitu. Ya, kwa hiyo hiyo ndo loose twist. Kama hujaona basi nitarudia tena katika butu hili hapa. Umeona ninavyokaza kuanzia chini, ninakaza kama mara nne kama hivyo unavyoona, and then nita loose. Ninalegeza mkono wangu, ninaisuka kwa kurelax hapo katikati na yeah, kama hivyo unavyoona, na kisha huku ncha ninakomalizia nitakaza ili isifumuke kama ambavyo nimekaza kuanzia chini, then nitairoll. Hivyo ndivyo tunavyosuka loose jamani, na nitasuka hivi kichwa changu chote kwa kufuata step zote, kuhakikisha kila nywele yangu ina unyevu wa kutosha, kuhakikisha nimetumia LCO. Ehe, unajua LCO? LCO ni hatua ambayo unaifanya katika kuipa nywele yako unyevu. Yaani L inasimama kwa leave-in conditioner na C ina stand for cream au butter na O ina stand for oil. Kwa hiyo kuna hizi njia mbili, kuna LCO na kuna LOC ama lock method. Hizo ni njia za kuzipa nywele zako unyevu. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe, unaanza leave-in conditioner, Then utaamua utaanza oil ama utaanza cream, is up to you. So mimi nimetumia LCO Mason, yani nimeanza kupaka kwa kutumia leave-in conditioner, kisha nikapaka hiyo shea butter ambayo ndo cream, then nikapaka oil, mafuta yangu. Japokuwa mafuta nitapaka pia mwishoni kabisa, nitatumia mafuta mengine kupaka kwenye ngozi yangu ya kichwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ninavyosuka na hii ndio final look. Hapa pembeni nimesuka flat twist, nimesuka tu flat twist. Yeah, ili litakuwa somo la siku nyingine guys. Kwa leo tutaishia hapa, tutajifunza tu hii. As unaona nywele zimejaa, yani ziko very loose, yani kwa mbali zinakuwa kama rough dread, lakini sio dread. Hii ni loose twist. Yeah, kama nilivyokuambia mwishoni nitatumia mafuta, ndo haya mafuta sasa. Hii ni olive oil extra virgin, nitaipaka katika ngozi ya kichwa hivyo. Kama unakumbuka nilipaka mafuta ya nazi kwenye ncha. This time tutapaka olive oil kwenye ngozi ya kichwa. So hivyo ndivyo ninavyofanya jamani, na hivi ndivyo mwonekano wangu na ninafurahia. So till next time, usiache kusubscribe, like, share na comment. Bye. Goodbye.